وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلاة وسلاما دائمين متلازمين على ممر الأيام والدهور، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أعتقنا وآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا من النار. Watukufu wa Islamu, awali ya yote namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia nakushukuruni nyinyi kwa kuhudhuria katika hafla hii na kuwa tayari kusikiliza kile ambacho hamkukijua hapo kabla. Lakini pia napenda kupongeza uongozi wa wanafunzi wa Kiislamu pia kwa kunipa fursa hii. Na imani kwamba wako wengi ambao wangeweza kuwasilisha mada hii, lakini wakaniteua mimi. Nashukuru kwa kiasi kikubwa sana. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Nilipopata mada hii inasema nafasi ya kijana wa Kiislamu katika jamii, nikawa najiuliza, maana ni mada pana. Katika jamii, nafasi ya kijana wa Kiislamu katika jamii, katika lipi? Hata hivyo ilibidi mimi mwenyewe ndo nitengeneze kwamba kile watakachokuwa wanakikusudia, kama sicho chenyewe watapata kingine, hicho kingine watakipata siku nyingine. Lakini pia walinifanya niumize kichwa sana kujiuliza, pamoja na kwamba unajua wakati mwingine unaweza kuwa unajua mlango, lakini ukaulizwa mlango ni nini ukashindwa kujibu. Ukisema labda wangeweza ikasema labda ni sehemu ya kupitia, kwani dirisha huwezi kupita? Mlango ni nini? Mpaka uende ushike unasema huu hapa. Unasema huu hapa ndo mlango. Inawezekana ikasaidia kiasi fulani. Sasa kijana, kwa profession yangu ya ualimu ningeanza kuwauliza kijana ili nianze kutumia maarifa yenu alafu na mimi nitoe. Lakini kulingana na wakati, maana ya kijana ni maana tata. Nimepitia kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu ya Tuki, wao wametoa maana mbili, wakasema kijana ni mtoto mdogo wa kiume au wa kike mpaka atakapofikia umri wa kubaleghe, umri wa baleghe. Katika maana zetu sisi tunazozijua, mtoto mdogo ni kijana, ila amezaliwa leo tunaweza tukamwita kijana kwa maana tulizozoea sisi. Lakini kamusi imemuita ni kijana mpaka akifikia umri wa baleghe. Pengine katika maana tulizozoea ni kuanzia pale anapobaleghe ndio unaweza kukuta anaanza kuitwa kijana. Lakini maana ya pili wakasema ni mtu wa makamo mwenye nguvu. Ni mtu wa makamo mwenye nguvu. Katika lugha ya Kiarabu kijana anaitwa fata au ghulam. Lakini ukirejea kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameita ghulam.
Watoto wadogo sana. Ghulam, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, tunakubashiria kijana jina lake ataitwa Yahya. Kwa hiyo akizaliwa, yani kabla hata kuzaliwa ashapewa jina, kwanza ni kijana, kwa hiyo anakuja ni kijana. Lakini mimi nimeziunganisha zote mbili, alafu kwa maana yangu sasa mimi nimechukulia kwamba ujana sio umri. Ujana ni ile functions, utendaji kazi. Kwa maana wamesema ni mtoto mdogo, lakini pia wakaambanisha na swala la nguvu. Mimi naviunganisha vyote, alafu nasema ujana ni ule utendaji kazi. Yaani kama ana nguvu, maana yake pia zinaonekana kabisa katika jamii, zinanufaisha. Kwa ujana sio umri, kwa maana kwamba labda mtu anawezekana, na mzee wangu mmoja yeye mpaka leo anasema yeye sio mzee, kwa sababu bado anaweza kufanya kazi na nini, anasema sio mzee, anasema mimi bado kijana. Sasa ninamaanisha kwamba inawezekana kwamba zile functions ndio ikawa nini, ndio ujana wenyewe. Lakini pia katika Qur'ani kuna baadhi ya watu ambao Uislamu umewaita vijana kwa sababu ya zile kazi ambazo wamekuja kuzifanya. Kwa mfano Ismail ameitwa kijana tangu akiwa anabashiriwa na Ibrahimu alayhi salam kwamba utampata kijana. Yahya alayhi salam pia ameitwa kijana. Isa alayhi salam naye ameitwa kijana. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati yuko na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anamshika anamwambia, ya ghulam, ewe kijana, ihfadhi llaha yahfadhuka, hifadhi amri za Mwenyezi Mungu naye atafanya nini? Atakuhifadhi. Ihfadhi llaha tajiduhu tujahaka, ukihifadhi amri za Mwenyezi Mungu siku zote utamkuta yuko mbele yako. Lakini wote hawa ukiwatazama utakuta hawakuwa nyoronyoro, kwa maana waliitwa vijana kwa sababu ya ile kazi yenyewe ambayo wanakusudia kuifanya. Na hata Nabiullahi Zakaria alayhi salam baada ya kuwa amezeeka anatafuta namna na kupata mtu atakayeweza kurithi kazi yake, manake yeye sasa nguvu za utendaji zimekwisha. Ndo Allah anamwambia nubashiruka bighulam, tutakuletea kijana. Maana wewe mzee sasa tutakuletea kijana. Kwa hiyo ujana anachukua kwamba ni zile functions, yani ile kazi zenyewe atakazokuja kuzifanya katika dunia. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa na umri mdogo lakini akawa mzee, yani kulingana na ule utendaji. Kwa sababu mzee manake amedhoofika tayari, ameshafanya kazi nyingi sana na amedhoofika. Kwa hiyo inawezekana mtu kama atakuwa hana zile functions, yeye mwenyewe anaweza kujihukumu kwa kweli nimezeeka, yani yeye mwenyewe. Na nafikiri wakati mwingine mtu unaweza ukasikia mtu amesahau mara kwa mara, anasahau anasema da, nazeeka. Yani kwa maana ameshaanza kudhoofika. Ni kijana lakini ameshaanza kujiita mzee kwa sababu zile functions zimeanza kufanya nini? Kupungua. Kwa nini tuzungumze juu ya vijana? Kwa nini leo mada haihusu wazee? Kwa nini? Kwa nini vijana? Na pia ukirejea katika Uislamu utakuta katika masisitizo mengi sana utakuta inazungumza kijana, kijana, kijana. Kwa mfano, moja ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu hatopiga hatua siku ya kiyama mpaka aulizwe moja katika mambo manne. Moja katika hayo ametaja umri kutoka kivyake, alafu akasema wa anshababi, kwa maana ujana mtu aliutumia vipi. Hata ulizwa uzee aliutumia vipi, aliumalizia vipi, hata ulizwa ujana ulitumika vipi. Lakini pia tunafahamu kwamba ujana umenasibishwa na nusu ya wenda wazimu. Japo kwa wanasaikolojia wanasema all people are mad, watu wote ni vichaa, kila mmoja na kichaa chake. Lakini kijana katika uhalisia anakuwa na ile hali nusu ya wenda wazimu. Wenda wazimu sasa ule wa Sio wenda wazimu sasa mtu anaweza kawa ni mwenda wazimu tu wa baadhi ya vitu, kwa maana kwamba huyu ni mwenda wazimu hata katika combinations, huyu ni mwenda wazimu labda wa climatology, huyu akawa ni mwenda wazimu wa kipengele, kila mmoja akachukua kipengele chake ambacho anakihisi mwenda wazimu, maana yake anapagawa, yani akisikia hilo ndo anataka yani. Sio hiyo sasa. Tunazungumza uenda wazimu ule ambao tunaufahamu katika akili zetu. Kijana anakuwa na nusu ya wenda wazimu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya ile nafasi ya matumizi ya ujana, kwamba mtu atakayeweza kutumia matumizi yake ya ujana vizuri, Mwenyezi Mungu katika watu saba ambao amewaandalia kivuli chake siku ambapo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmoja wapo akasema shabun taqiyu wahaba nafsahu lillahi ta'ala, kijana ambaye atakuwa ni mcha Mungu, yani mbali na kuwa katika kipindi cha nusu ya uenda wazimu, lakini akakitari kuwa ni mcha Mungu, akayadhibiti matashi yake. Ni katika kipindi ambacho kijana anakuwa anachemka, jazba ziko juu, kwa hiyo matashi yako juu. Sasa Mwenyezi Mungu anamwandalia zawadi iwapo atakuwa ametumia ujana wake vizuri, akanufaisha jamii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwandalia kivuli, shabun taqiyu, yani kijana ambaye atakuwa ni mcha Mungu, wahaba nafsahu lillahi ta'ala, ambaye ameegemeza nafsi yake katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kipindi cha maisha yake yote. Kwa maana matumizi yake ya ujana hafiki pala akayajutia. Yani anafika pala anasema lakini ujana wangu nimeutumia vizuri. Basi huyu atakuwa na kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ambapo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Haya yote yanaonyesha kwamba sehemu ya ujana kuna haja kubwa sana ya kuieleza, kwa sababu vijana katika jamii ndio wanaotegemewa kwa na mapinduzi chanya ya kijamii. Yani wawe mapinduzi chanya ya kijamii, walete mabadiliko. Na ukirejea katika historia utakuta kwamba ni vijana ndio waliofanya kazi kubwa sana ya kuleta mapinduzi ya kijamii. Sehemu yote ukisikia mapinduzi, mara nyingi utakuta kwamba wale wazee wameandaa, mpaka anafikia pahala watu wanaandamana, ni kwamba yule aliyeandaa ameshazeeka. Kwa hiyo kuna vijana tu ndo wanasogeza maandamano mbele na kazi zinafanyika na harakati zinasimama. Nafikiri haya yameshuhudiwa katika maeneo mengi, si katika swala la Uislamu wala sio katika masala ya kiuzalendo, yameshuhudiwa sana. Sasa tunapozungumza nafasi ya kijana katika Uislamu, sisi tunanasibisha kwanza, hatuwezi kujua nafasi ya kijana katika Uislamu, lazima kwanza tujue nafasi ya Uislamu katika jamii. Sisi mnaelewa vizuri eh? Yaani tujue nafasi ya Uislamu katika jamii, alafu huyu kijana ana nafasi gani kuplay, ana play part gani kuhakikisha kwamba Uislamu unachukua nafasi yake. Sasa nafasi ya Uislamu Mwenyezi Mungu ameeleza wazi katika aya nyingi tu na zote zinafuatana. Moja ni katika sura ya 9 aya 33, 61 aya ya 9, sura 48 aya 28 na nyingine nyingi. Hata hivyo aya hizi zimekuwa katika mfuatano namna ile ile. Katika sura ya 9 sura Tauba aya 33 na 61 aya 9, aya zimefanana vile vile. Anafahamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ratiba ilikuwa inanionyesha kwamba nina dakika 40, hata hivyo naambiwa bado dakika 10. Sijui tutaangalia la kufanya. Maana mnahifadhi sasa niangalie nini nizungumze, kitu gani niache. Inshallah nitatumia ualimu. Katika sura ya 9 aya 33 Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Ama katika sura ya 48 aya 28 Allah Subhanahu wa Ta'ala asema Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekuja na dini ya haki, yani Uislamu, akaja na uongofu, yani Qur'ani ya kuongozea watu. Na lengo kubwa ni kwamba hii dini ya Uislamu inatakiwa itawale mifumo yote ya maisha. Mifumo yote ya maisha. Ikiwa ni uchumi, siasa, utamaduni, mambo yote ya kijamii, mtu binafsi na kitaifa, kimataifa, mifumo yote itawaliwe kwa misingi ya Uislamu. Hata kama mkifanya hivi, washirikina, makafiri, wanafiki na mafisadi katika ardhi wote watachukia. Hata kama wakichukia, lakini lazimisheni. Lazimisheni mpaka usimame mfumo huo, hata wakichukia. Na hii ni ishara kwamba lazima watachukia, ndio maana Mungu anaweka tahadhari. Hata kama watachukia, msimamishe tu. Lakini pia Mwenyezi Mungu katika sura 48 aya 28 anathibitisha kwamba hata mtume mwenyewe pamoja na kupewa hiyo kazi, lakini mpaka anaondoka kwenye dunia, Allah anasema wakafa billahi shahida. Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba mtume hiyo kazi ameifanya mpaka anaondoka, maisha yote anatawaliwa na nini? Na Uislamu. Kuanzia ngazi ya mtu binafsi, ngazi ya familia, ngazi ya jamii, ngazi ya kitaifa, ngazi ya kimataifa, aliacha ametawalisha Uislamu. Na mpaka anaondoka Mungu anashuhudia, anasema wakafa billahi shahida. Allah ameshuhudia kwamba mtume ametekeleza wajibu wake. Sasa kwa vijana, kwa kutumia nguvu zetu, umri wetu, maisha yetu ambayo atatupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pumzi zetu, ni lazima tuhakikishe kwamba hili jambo linafikiwa. Mtume aliandaa vijana na walifanya kazi kubwa sana. Wakatumia ujana wao, hawakujilaumu kwa matumizi ya ujana. Kwa vijana hawana budi kutumia ujana wao kufikisha Uislamu katika lengo na hadhi yake katika jamii. Yaani kuhakikisha kwamba wanauchukua Uislamu, wanausababisha unatawala mifumo yote ya maisha, ngazi zote, kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na hata kitaaluma. Yaani maisha ya mtu binafsi yaonekane wazi yametawaliwa na Uislamu. Kazi hii inaweza kufanywa zaidi na vijana. Lakini ili kuweza kuutawalisha huu Uislamu, sio kwa sababu tia wewe kuwa kijana vile ulivyo ndivyo unaweza kusimamisha huu Uislamu katika jamii ama kutawalisha mifumo yote ya maisha katika jamii. Kuna mambo ya msingi ambayo ni ya lazima uyatekeleze kama kijana, kwa uzuri wa bahati kwamba wewe ni msomi, kijana msomi Muislamu. Hauna budi kufanya yafuatayo ili uweze kufikisha Uislamu katika pahala panapohitajika katika namna sahihi. One, ni kujielimisha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza kabisa, wajibu wa kijana wa Kiislamu katika kuhakikisha kwamba Uislamu unatawala maisha yote ya jamii, lazima ajielimishe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kujielimisha hapa tunazungumza elimu zote, kwa maana elimu ya mwongozo na elimu ya mazingira hii ambayo watu wanaisoma katika mazingira ya KCMC. Lazima ujielimishe kwa kadiri ya uwezo wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatafuta namna ya kuhakikisha kwamba anasimamisha Uislamu, amehangaika sana, anataabika mno, lakini mwisho wa yote aliambiwa kutatua matatizo ya kijamii ni lazima usome. Sura 96 ya kwanza mpaka ya 5, wahyi unakuja naambia mtume asome, lakini kusoma kwake asisome for the material world, yani asitafute namna material gain, asome kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Adamu alayhi salamu analetwa duniani awe ni khalifa katika hii dunia. Jambo la kwanza kabisa, kwanza anapewa taaluma. Kwa hiyo kijana wa Kiislamu anayetaka kusomesha Uislamu katika jamii, kuweka katika pahala pake, hawezi kusomesha Uislamu kama atakuwa ni mjinga. Akiwa ni mjinga wa masala ya mazingira, akiwa ni mjinga masala ya mazingira, hawezi kusomesha Uislamu. Akiwa ni mjinga katika masala ya elimu ya mwongozo hii ya Qur'ani ya wahai, hawezi pia kusomesha Uislamu. I wish to tell you that Islam cannot be established by ignorant people. Na naweza kusema kwamba miongoni mwa matatizo makubwa yanayotukumba leo katika kuweka Uislamu katika pahala pake ni kwamba Muslims who are fighting for establishment of Islamic state are not knowledgeable. Kwa wanaendea mambo pasina taaluma, ni kujazibika.
Hatima yake wajazibishana dakika mbili, wanaingia barabarani, unawaona unafikiri kwamba ni watu ambao wameamua leo, likipasuka tairi watu wanakimbia. Ni kwamba these people hawajui hatua zinazotakiwa kufuatwa. Ni kwamba wamejazibika tu ghafla wanakwenda. This is very big problem in the society. Islam can never be established. Let me not use not. Never. Can never be established by ignorant people. Kwa sisi kama vijana wa Kiislamu lazima pamoja na udaktari wako, pamoja na chochote unachokisoma, lakini ifike pahala kwamba unaweza kuoanisha na maisha ya Uislamu. Ukifika pale unasoma somo lako, combination yako katika topic yoyote ile, lazima ujue kwamba hapa nasoma part and parcel of the Holy Quran. Tumesikia aya zote zinasomwa hapa ni vitu ambavyo vinasoma kwenye nini? I will wonder kwamba kama Muislamu unasoma, lakini miongoni mwa vitabu vyako vya reference katika masala ya medics haurejei katika Qur'an, kwamba unarejea, haurejei kwenye Qur'an. Umekwenda kwenye kitabu ukapitia ukaona zile hatua kwamba ni kweli mtu anapita kwenye visa vitatu. Kiza gani? Utajua ni visa vipi? Rudi kwenye Qur'an utapata translation, ukirudi kwenye hadithi itakuelezea vizuri. Put Quran and hadith to be the part of your reference. Mnanielewa? Islam can never be established by ignorant people. Na tutarudi nyuma kwa kiasi kikubwa sana kama watu wataendelea harakati za kusomesha Uislamu kwa ujinga tu. Hawana taaluma. Sio ya mazingira wala sio ya kibaya zaidi. Leo wanaibuka watu wanakuambia kusoma elimu ya mazingira ni ukafiri. Nilikuwa na Msaudi kipindi fulani kuzungumza na vijana, ambia hali imekuwa ni mbaya sana. Watu wamefika pale wanasema wanawake hawaruhusiwi kusoma kabisa masala ya hakuna cha medicine wala nini. Yule anayesema yuko mwaka wa 3 computer science. Alafu ana kundi pia nalo liko nyuma. Limemkubali yani summun bukum umyun fahum la yaqiluna au la yarjiuna sawa. Jambo la pili ni kumcha Allah, kwamba baada ya kuwa umesoma, kwa sababu inavyotegemewa ni kwamba kusoma kwako kukuongezea kiwango cha kumcha Allah. Ukirejea katika sura 35 aya 28 kuanzia 27 mpaka 28, Allah Subhanahu wa ta'ala anasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wanamuogopa Allah sio wengine, ni watu ambao ni wanazuoni, wasomi. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Islam the Misunderstood Religion, kimeandikwa na Muhammad Qutb. Anasema, ananukuu katika baadhi ya wanasayansi walisema the only problem of science is that you cannot reach at the end of your research. Otherwise you have to conclude that there must be God, the creator of the universe. That is a problem. Yaani ndio tatizo kubwa la sayansi, kwamba ukifanya research yako yoyote, ukifika mwisho you have to prove that there is God. And they call it to be a problem. The only problem of science, yani iko okay, but the only problem to prove the existence of Allah. Watu wamekwenda mwezini, hakwenda tu yani kwa kucheza kitotototo, yani amesoma akafika pale akajiandaa akajua anakwenda vipi. Alivyorudi amesilimu. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Yani ukikaa ukasoma mfumo wa uzazi alafu you can't improve on your faith, then unasoma kwa nini? Leave it and go home. Unasoma mfumo wa chakula alafu unaondoka pale, ni imani haiongezeki. Kumcha Allah kutumia taaluma ambayo tutakuwa tumeipata hadi sehemu ya pili. Lakini tatu ni kulingania Uislamu kwa wengine ambao haujawafikia na ambao umeshawafikia, wakumbushwe wautekeleze kimatendo katika maisha yao ya kila siku. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika sura 41 aya 33, baada ya billahi minash shaitani rajim, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Waman ahsan, nani mwenye kauli nzuri bora kabisa kuliko yule atakayefanya kazi ya kuwalingania watu baada ya kusoma yeye akaufahamu Uislamu alafu akautekeleza kimatendo kwa kadiri ya uwezo wake. Sasa hatosheki kubaki na Uislamu binafsi wa kuswali kufunga mwenyewe.
Anataka kuwaokoa na wengine. Qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na za wengine kutokana na moto. Kwa hiyo kijana wa Kiislamu baada ya kujielimisha ukajitahidi kwanza kuwa mcha Mungu, lazima uwahimize wengine pia nao wawe kama wewe wakuige. Tuna mfano wa Ibrahim alayhi salam, tuna mfano wa Mus'ab bin Umair, tuna mfano wa Muadh bin Jabal. Hao wote walikuwa ni vijana. Mus'ab bin Umair, katika wote hao anazungumza Mus'ab bin Umair peke yake at least. Mus'ab bin Umair ni kijana ambaye amesilimu akiwa ni kijana mdogo, lakini pia ilifika wakati kwa sababu ya ujana wake akaufahamu Uislamu akautambua. Mnamuona wakati wanakwenda katika vita vya Uhud, yeye ndiye ameshikilia bendera, kwamba ikianguka tu manake ndio imetangaza kwamba mmeshindwa. Alitokea kafiri wakati ameshika bendera, akatokea kafiri akamkata mkono. Ile kumkata mkono akahamisha bendera akaweka, wala yubali wala hajali, akashika mkono wa kushoto. Ilipotokea akakatwa, akashika kwa vibutu, akashika kwa vibutu. Ikatokea mtu akaja kummalizia kichwa, alafu akatokea mtu mwingine akaidaka. Mwenyezi Mungu anashia anasema, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila. Sadaqallahu alazim. Katika wanaume Mwenyezi Mungu anasema minal mu'minina, katika wanaume. Mu'minina katika lugha ya Kiarabu mara nyingi huwa ni wanaume, si ndio? Lakini Allah Subhanahu wa ta'ala minal mu'minina rijalu, yani katika wanaume, katika waumini wanaume kuna wanaume. Kinyume chake ni mtaweka wenyewe. Jambo la nne ni kushikamana kwa ajili ya Uislamu. Na nitaomba kwa, ilikuwa ni mambo 8 lakini naomba nitaishia kwa hili la nne kwa sababu ya wakati. Kushikamana kwa ajili ya Uislamu na kwa kichocheo na kuwa kichocheo cha mshikamano kati ya Waislamu katika jamii. Kijana wa Kiislamu ana dhima, ana wajibu kwanza yeye kuhakikisha kwamba anashikamana. Mmesema kwamba mna jumuiya, alhamdulillah, kuna jumuiya nyingi mashaallah, watu wanaonekana wanashikamana. Lakini experience inaonyesha kwamba watu hawajui tofauti kati ya kushikamana na kukusanyana. Watu wengi wanakusanyana wakidhania kwamba wameshikamana, kumbe ule ni mkusanyiko. Lakini naomba nikupeni mfano mnielewe vizuri. Tuna mifano ya wadudu wawili, mmoja ni nzi, mmoja ni nyuki. Nzi wanakusanyana. Ukitaka kujua wamekusanyana hawa, wakuta wamezingira pale, alafu chukua jiwe liweke pale kati tap, utaona kila mmoja anashika njia yake. Kwa maana kilichokuwa kimewakusanyisha ni ule mzoga. Sasa huyu anataka kuchukua mzoga wake, sasa tutawanyike, kila mmoja kivyake. Njoo kwa nyuki, wakute kwenye mzinga au wamekutana sehemu moja, alafu uende uwatawanye. Nenda kawatawanye nyuki. Maana wanasema fuata nyuki ule asali, lakini wakati mwingine unafuata nyuki unaota manundu. Sio wakati wote kula asali. Sasa utakapofanya mchezo, ukipata bahati ukikimbia, ya watakachofanya sio kutawanyika, ni kujiorganize kukufuata. Na wahakikishe mpaka harufu yako haihisiki tena. Alafu baada ya pale watafanya ulinzi, doria angalau siku 3, harufu yako haisikiki. Hapo wanarudi kwenye mzinga. Huu ndio mshikamano na ule wanzi ndio mkusanyano. Sisi tunalipi kwa Waislamu? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarakane. Sio mishikamano yote inaruhusiwa. Bihablillahi jamia, bihablillahi jamia, sio mishikamano yote. Bihablillahi jamia, kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu. Kamba ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mkishikamana kwa sababu ya combinations zenu mnazosoma, kwamba mnasoma kozi moja, hiyo feki. Mkishikamana kwa sababu ya ukabila, hiyo feki. Mkishikamana kwa sababu nyote mmetoka shule moja mkakutana kwenye chuo kimoja, hiyo feki. Mkishikamana kwa sababu ni roommates, ni feki. Mkishikamana kwa sababu nyingine yoyote ile, ni feki. Ni sawa sawa na kumpenda mke. Yaani unataka kuoa alafu ukampenda mwanamke Kwa sababu ya nywele zake. Siku akipata ajali zikanyonyoka, mmeachana. Ama akiota mabaranga, mmeachana. Umempenda kwa sababu ya shavu lake. Akipata ajali likakatika. Umpenda kwa sababu ya mpango wa meno, akapata maradhi ya meno akaanza kung'oka moja moja, mmeachana. Yaani ili mradi kwamba kile kilichowashikamanisha kikiondoka na mshikamano umefanya nini? Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mmekusanyana, hamna mshikamano wa kweli. What you can see to the Muslim Ummah leo, unachoweza kukiona leo kwa Waislamu leo ni mkusanyiko. Ukitaka kupima mkusanyiko nenda Dar es Salaam. Nenda Dar. Maana yake wanapima harakati za Kiislamu sana kwa maandamano. Nenda Dar es Salaam. Alafu unasikia mpaka watu wanakuuliza siku hizi Uislamu umesita sana, hamna hata maandamano shehe. Wakati mwingine unaweza ukakaa pembeni ukasema leo ngoja niangalie labda Waislamu mashallah leo, mashallah leo. Unaangalia sema tushikamane, wanashikana na mikono huku, wanashika huku. Unaona wanakwenda sema mashallah, mashallah. Unasema leo dola imechukuliwa leo. Sasa kuna wenye nchi wakati wameshikana mikono wanakwenda, kuna wenye nchi wanatokea wamevaa magwanda yao. Anayetaka amani aingie ndani. Wana maneno madogo machache sana. Anayetaka amani aingie ndani. Sasa wakishapita hivyo, ona zile takbira sasa zinapigwa. Takbir. Mwanzo walikuwa wanapiga takbir, Allahu Akbar, harudi mtu nyuma. Lakini ikishapita takbir, Allahu Akbar, takbir. Maana likitokea tupite wapi? Tupite wapi likitokea? Sasa ikitokea kwa bahati mbaya inapita, imepita alafu imetokea gari tu katika from nowhere, Mwenyezi Mungu amewatahini tu. Tairi likapasuka pa! Yaani hutojua hata mlivyoachana katika ile mikono. Isipokuwa mtakutana baada ya siku tatu, kila mtu anakuambia kivyake. Bana vipi? Uliona ile? Asikwambie mtu, hamna asiyejua kukimbia. Umeona ule mtaro uliorukwa ule? Sasa hili limekuwa ni tatizo kwa watu kuambatanisha kati ya mshikamano na mkusanyiko. Sisi tunahitaji mshikamano bihablillahi jamia, kwa kamba ya Mwenyezi Mungu, kwa maana dini ya Allah. Mkishikamana na dini ya Allah, dini ya Allah inakuwepo milele. Itakuwepo, haiwezi kuondoka. Kwa hiyo mtaendelea kushikamana. Mkitoka KCMC, hata kama mtu amepangiwa wapi, mtaendelea kufanya nini? Kushikamana. Hata kama mlali chumba kimoja, mtaendelea kufanya nini? Kushikamana. Have you ever asked your fellow, your friend, why did you love me? Hebu leo kamuulize, kwa nini unanipenda? Kwa nini tuko na mshikamano? Ukikuta ni kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, acha mshikamano huu. Ukirejea katika sura hiyo imetajwa katika sura ya 22 aya 78, sura 48 aya 29, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza juu ya swala zima la watu kushikamana. Vijana wa Kiislamu leo wanatumika kufarakanisha umma. Wanatumika kufanya nini? Kufarakanisha umma. Kwa lugha nyingine kwamba baada ya nyinyi wenyewe kushikamana, lazima pia mwe ni kichocheo cha nini? Cha kushikamana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukikuta watu wameshikamana akaja mtu kuwafarakanisha, huyo mtu muueni. Kwa sababu ya ubaya wa kufarakanisha umma. Vimeibuka vitu vidogo vidogo mpaka utafikiri watu wanapewa kozi. Utafikiri watu wanapewa kozi. Wanaobishana wenyewe la ila, yani hawana taaluma hata chembe. Watu wanagombana tu, wanarumbana, kisa kutikisa kidole. Kidole tu yani kina makundi manne. Kidole tu kina makundi manne kama sio matano. Kuna mtu ambaye ameangalia akasema mimi sitikisi kabisa kwa sababu nimechanganyikiwa. Mwingine anasema unanyoosha. Mwingine anasema unatikisa. Leo mwanzo ilikuwa ni issue ya kutikisa. Sasa hivi ni kutikisa namna gani? Namna ya kutikisa ndio iliyopo. Unatikisa hivi. Mwingine anasema unatikisa tap. Mwingine anasema unakoroga hivi. Haya makundi yote hayafanye nini? Hayaelewani. Sasa waulize, kila mmoja akupe ushahidi. Ni kubishana tu. Dhaufa talib wal matlub. Yaani ni watu wachache utakuta kwamba anafanya kitu ambacho, alafu kibaya zaidi, sio katika vibatilisho vya sala, sio katika nguzo za sala, sio katika masharti ya swala, Jamani, kwani nani kasema ni ukitikisa hivi, kama ni kutikisa, ukitikisa hivi swala yako batili? Nani kasema? Na kama ukitikisa hivi swala yako batili, na kama usipotikisa swala yako batili, yameandikwa wapi? Watu wanagombana kwa bismillah. Suratul Fatiha, mbona ukusema bismillah haikusikika? Unapigwa na bakora misikitini. Sasa nyewe mnang'ang'ania bismillah na audhu billahi je? Maka audhu billahi imetajwa ndani ya Qur'an. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi, hiyo imetajwa wazi wazi. Wapi imeandikwa kwamba ukitaka kusoma Qur'an lazima usome bismillah? Tunashindwa kung'ang'ana, angalau tungesikia watu wanang'ang'ana na audhu billahi. Lakini pia nani kasema ukisema bismillah swala batili? Ishu ya kufunga mikono. Na vijana sasa imefika pala ndio wanatumika. Vijana wa Kiislamu wanatumika kufarakanisha umma kwa vitu ambavyo wanaweza wakavumiliana mpaka Uislamu utengamae. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru. Allah anasema msigombane, msizozane, mtapoteza umoja wenu, nguvu itapotea hiyo. Stahamilianeni. Wakati unamuona mtu anatikisa hivi na unaona anatikisa hivi, ujue kwamba vile unavyochukia na yeye pia anachukia vile vile. Kwamba unanyosha utikisi, alafu unamchukia mwenzie anayetikisa, na yeye pia akikuona utikisi pia anachukia. Solution ni kustahimiliana tu. Kwamba wewe fanya tu, madamu haibatishi wewe fanya tu. Leo imefika pala watu ambao mnakwenda katika maeneo unauliza, jamani, kwanza nije na suruali ndefu au fupi? Yaani mpaka uulize kwanza. Kwa sababu lazima uvae mojawapo. Kwa sababu lazima utavaa fupi utakuwa tatizo, ukivaa ndefu ni tatizo kwa pande nyingine. Sasa mpaka unasema hao nakuja kuwalingania nije na fupi au ndefu? Mtu unaingia kuomba kutoa fursa ya mawaidha, anakuangalia chini kwanza. Akamwambia ushakosa wewe. Subhanallah. Alafu vijana kibaya zaidi, vijana ndio wanaotumika. Vijana ndio wanaotumika. Ujana unapotea, badala ya kushikamanisha watu, wanaharibu jamii, wanaharibu jamii. Mwisho nakupeni wasia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Upokeeni kana kwamba mnaupokea kwa Mtume. Yaani mnatoka kwa Mtume. Ya ma'ashara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Yaani kongamano la vijana mnaokwenda kufanya kazi katika jamii, hebu hakikisheni kwa mtu ambaye mpaka sasa hivi hana mke na ana uwezo wa kufanya hivyo kwa kiwango mlichofikia, basi na aoe. Asiyeweza achague kati ya mawili, ima aoe au afunge. Afunge, akichoka aoe. Sio ufungi, huoi, hufanyi mazoezi. Lazima uieleze jamii nguvu unapeleka wapi. You have to tell the society. Ni kijana, ni shababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema utakapokwenda kwenye jamii ukakutana na binti akakustaajabisha ile ajabu, ukakaa ukatazama ukasema fatabarakallah, geuza, rudi nyumbani, kwa sababu yule hana chochote asichokuwa nacho mkeo. Na uzuri wanawake katika Uislamu, waqarna fi buyutikunna, kama hakuna dharura ya muhimu sana akae ndani ya nyumba asubiri.